Asante sana waziri wetu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Ni vile tu DJ ile umefanya watu wacheze hapa kwa kanisa, unaweza fungwa. Watu hawataingia mbinguni na hiyo. Lakini nimefurahi sana kwa bishop wetu ambaye alihubiri siku ya leo, kwa watu wetu wa BTL ambao wametualika hapa siku ya leo, kwa viongozi, governor wa hapa Elgeyo Marakwet, rafiki yangu Wisely, magavana ambao wamekuja pia kutoka Nandi na Kericho, rafiki yangu Winchit Tugutai, governor wa Nandi Sang na governor wa Kericho Mutai, na wabunge, mbunge wa hapa Ng'elechei pamoja na mbunge wa Dagoretti Elachi, mbunge wa Kiambu wa Muratha na Wakristo wote. Ilosenet Jesu, muko salama? Achamoge mising. Asante sana Mheshimiwa Waziri Murkomen, mimi I am totally humbled. Hakuna siku njema zaidi ambayo ungenialika hapa Elgeyo Marakwet kushinda siku ya kihistoria ya watu wa Marakwet, siku ya kuanzisha Biblia ya Marakwet. Mimi najua leo nikitoka hapa, Mungu wa Marakwet ataenda pamoja na mimi. Mungu ya Mzee Kipsenei ataenda pamoja na mimi. Mungu wa PC Chelanga ambaye tulimjua ataenda pamoja na mimi, na nitakuwa na baraka kwa sababu siku ya leo ni siku muhimu zaidi ya kihistoria. Vile Waziri Murkomen amesema, tumetembea barabara ya imani na yeye. Yeye hata ukiona anarusha, hata ukiona ako mkali, tuliokoka na yeye na tulikuwa pale CU, alikuwa University of Nairobi, chairman wa CU. Huyo alikuwa mtu anatembea academic angle iko, lakini ya Mungu pia anatembea nayo, na huyu ni mcha Mungu zaidi. Na mimi pia nilikuwa CU huko Kenyatta University. Hata mzee vile yeye alipata Gladys namesake wangu kwa CU, hata mimi nilibahatika pale kwa Mungu nikapata mzee anaitwa George, alikuwa University of Nairobi, nikampata tu kwa hii barabara ya kuomba, unaomba unafungua macho moja, ufungui mbili, ufungi mbili yote, unapata mtu. Na amesema saa zingine hata mimi ni mkali, ni kwa sababu Biblia hata hii yetu mpya ukifungua hapo Mathayo 11 utaona pale inasema the kingdom of God suffereth violence and the violence take it by force. Hata Yesu alikuwa ameona hiyo mambo, saa zingine lazima ukuwe mkali kidogo na urudi kidogo. Niko na taarifa hapa ya kusoma kwa Kimombo. Nataka mnikubalie kwa dakika chache niisome kwa sababu leo ni siku ya kihistoria sana. Alafu nitamalizia na maneno machache baadaye. To my friend Honorable Kipchumba Murkomen and the leadership present here, the leadership of the Bible Translation and Literacy, East Africa, BTL, church leaders, the county and national government leadership, development partners, distinguished guests, the Marakwet community, ladies and gentlemen. It is a great honor and privilege to join you today on this truly historic occasion as we dedicate and launch the complete Marakwet Bible. Today marks the successful completion of a journey that began more than 4 decades ago with a vision to make God's words available in the heart language of the Marakwet people. Allow me to first congratulate the Marakwet community on achieving this great milestone. Receiving the complete Bible in your own language is a priceless gift that will bless generations to come.
It is a gift that strengthens faith, preserves identity, and ensures the Word of God speaks directly to the hearts of His people. I wish to commend BTL East Africa for over 40 years of faithful and dedicated service to the people of Kenya. Since its establishment in 1981, BTL has remained committed to developing indigenous languages, promoting literacy, and translating the scriptures for communities that previously had little or no access to God's word in their own language. Through this important work, BTL has helped preserve Kenya's rich linguistic heritage by developing writing systems, producing dictionaries and literacy materials, and making previously unwritten languages available in written form. These efforts have not only strengthened local languages, but have also contributed significantly to education, literacy, research, and national development. Today, we celebrate the completion of yet another Bible translation, adding to the growing number of complete Bibles and New Testaments that BTL has facilitated for communities across Kenya. This achievement is a testimony to what can be accomplished through faith, perseverance, partnership, and commitment. I wish to recognize the translators, language committees, church leaders, literacy workers, consultants, funding partners, and members of the Marakwet community who have faithfully walked this journey over the years. The importance of this Bible extends beyond the translation of scripture. The work has strengthened the Marakwet language itself by documenting its vocabulary, grammar, and expressions. It has produced reading materials that support literacy among children and adults alike, while helping preserve the rich cultural heritage of the Marakwet people. Language is more than a means of communication. It carries history, values, traditions, and identity. Every Kenyan language is part of our national heritage and deserves to be preserved and promoted. As we celebrate our diversity, we also strengthen our unity as one nation. The government of Kenya appreciates the important contribution made by organizations such as BTL in supporting literacy, mother tongue education, and community development. These initiatives complement government efforts to improve educational outcomes, preserve indigenous knowledge, and promote inclusive national development. We particularly recognize the contribution of mother tongue education in laying a strong foundation for literacy among young learners. Children learn best when they first understand concepts in the language they know before transitioning to Kiswahili and English. This approach contributes to improved learning outcomes and lifelong educational success. As we have launched this Bible, I encourage every family, every church, every believer to make full use of this precious resource. Let this Bible not remain on our shelves, but in our hearts. May it promote peace, justice, reconciliation, and mutual respect within our communities. I also encourage continued support for Bible translation work among the remaining language communities that are still waiting to receive the scriptures in their own language. Every Kenyan deserves the opportunity to encounter God's word in the language they understand best. Finally, I once again congratulate BTL, the Marakwet translation team, the church, development partners, and the entire Marakwet community for this achievement. May this Bible continue to transform lives, strengthen faith, preserve the Marakwet language, and remain a lasting legacy for future generations. May God bless you all. Sasa hiyo ni Kizungu. Sasa nimalizie kidogo na mambo mawili ama matatu. Nimeshukuru sana nafasi hii ya kuja hapa Tot leo kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, you're doing a great job for this nation. When you see haters begin to talk about you, ukiona watu wanakuongelelea kila siku, ujue unafanya kazi nzuri.
Unapeleka Kenya in the right direction in terms of security of this nation. Mimi nilikuja hapa Tot kufanya campaign pamoja na Baba Raila Amolo Odinga, tukitembea na yeye hapa Elgeyo Marakwet County. Na siku hizo ulikuwa ukitembea hapa streets ya Tot unapata watu wamebeba bunduki kwa sababu walikuwa wanajichunga wenyewe. Leo nimeingia karibu nilie, nikapata watu wanatembea wameshikana mkono, wanatembea vizuri, wanabeba Biblia. Amani imerudi hapa Tot, amani imerudi Kerio Valley, amani iko Elgeyo Marakwet, amani iko Kenya. Na hiyo ni kwa sababu ya kazi yako na pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mimi nataka niseme hivi, juzi nimeona rais wetu ame unveil a new plan for this nation kupeleka hii nchi mbele, na mimi naona katika moyo ya hiyo plan lazima Kerio Valley iwe ndani, kwa sababu iko na amani sasa, na lazima iwe ile bread basket ambayo Sang alisema hapa. Chakula yetu yote kupitia hii irrigation scheme itoke hapa, katika ile plan ya kutupeleka Singapore. Watu wanafikiria tukiongea Singapore watu watahama kutoka Kenya waende Singapore. Hapana. Kenya itakuwa Singapore kwa sababu Kerio Valley itakuwa na amani, itakuwa na chakula, itakuwa na irrigation, itakuwa na barabara inapita vile imesemwa hapa na Waziri Murkomen. In that plan, that plan is the hope for our future. Kwa hivyo hiyo plan ya Kenya si plan ya siasa. Wale ambao hawajui, sisi tumepiga siasa na baba. Baba alikuwa anajua wakati wa siasa na wakati wa nchi. Wakati wa siasa alikuwa anapiga siasa. Wakati wa kuweka nchi mbele alikuwa anaweka siasa kando na anaweka nchi mbele na anafanya mipango ya kusongesha Kenya mbele. Wale ambao wako upinzani, msipinge for the sake of opposing. When it comes to building the future of the nation, watu wakuje pamoja wafanye hiyo kazi. Na hiyo mimi ndio nataka niwaeleze. Na mimi watu wa Marakwet, sitaki mwe na wasiwasi. Mimi ni Gladys Wanga, chairman wa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, chama cha ODM. Hata mmeona hapa nimepata candidate ako hapa anasimama MCA hapa Elgeyo Marakwet. Sisi tunajipanga kama wanababa na tumeamua, and we have not been forced to decide. And we are not ashamed about it. We have decided as an ODM party under the leadership of Dr. Oburu Oginga ya kwamba tutafanya kazi na Rais William Ruto under the broad-based government kupeleka nchi mbele. Na nyinyi msikuwe na wasiwasi, watu wanaongea kila siku, oh, wanasema ile philosophy, hollow and deceptive philosophies ambayo Bishop alikuwa ametuongelelea hapa. Tusiogope, tukae ngumu na tukae rada na tujipange. Murkomen, mujipange, sisi tunajipanga. Unajua juzi watu wameshinda kiti moja ya Ol Kalou, hatujalala, tumeongelelewa kutoka huku mpaka kule, lakini nyinyi mnajua in the last 6 months kama Broad-based team tumeshinda elections 9, kuanzia Magarini kwenda huko Mbeere, kwenda huko Malava, kwenda huko Garissa, kwenda huko Kasipul, kwenda huko Ugunja. Broad-based team imeshinda 9. Wengine wameshinda moja na hatuwezi lala. Kwa hivyo watu wasikuwe na kiburi. Game ni 90. Game ni nini? Game ni nini? Sisi tunajipanga. Nyinyi mnajipanga? Nyinyi mko tayari? Tusukume hii gurudumu. Rais arudi tena mara ya pili, alafu pale mbele sisi pia turudi tujipange na kina Murkomen na kina Sang na wale wengine, tupeleke Kenya wapi? Mbele, ama namna gani? Si ndio hiyo? Mungu awabariki sana. Sisi tulizungumza pamoja na waziri nao wageni wetu wote, tukakubaliana vile tutasupport hii mambo ya Biblia kusonga mbele.